Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala khatami al-anbiya'i wal mursalin wa sayyidil awwalin wal akhirin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Baada hayo, ndugu wana ukumbi na Waislamu mnaofuatilia kwa jumla ukumbi wenu wafaidika na mawaidha na kuamkieni mwanzoni mwa kipindi hiki kwa maamkizi ya Kiislamu mema yaliyobarikiwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kisha namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuelimishe katika kipindi hichi yale ambayo yatatunufaisha na atunufaishe kwa yale aliyotuelimisha. Vile vile namuomba subhanahu wa ta'ala atujalie pamoja na nyinyi na walioasisi ukumbi huu na wanaouendeleza na kusimamia ikhlasi katika kauli na amal na uokovu katika dini na dunia na akhira. Baada ya hayo tutaendelea kukunukulieni maneno yenye ilmu na jawabu zao kuhusiana na masuali ambayo mmetutumia. Muulizaji anasema, je, ikiwa nipo katika nyumba ya Mkristo ikafika wakati wa sala, naweza kusali nyumbani kwake? Ikiwa muulizaji anakusudia mwanamke yupo katika nyumba ya Mkristo, kwa sababu mwanamume inajulikana hana budi kwenda kusali msikitini, lakini kama ni mwanamke kaenda kumtembelea jamaa yake ambaye ni Mkristo au hata yani rafiki yake wa kike ambaye ni Mkristo, na ukafika wakati wa sala, basi kwa mujibu wa wenye ilmu inamfalia kusali katika nyumba ya Mkristo, lakini kwa sharti pasiwe pana masanamu mbele ya kibla chake. Na bila shaka kila pahali asli yake ni tahir, isipokuwa pakiwa pana dalili ya kwamba pana najasa. Vinginevyo kila pahali ni tahir, asli ya pahala ni tahara, na Muislamu anaruhusiwa kusali popote palipokuwa tahir. Kwa hiyo akiwa anaondoa masanamu, anatenga yasiwe katika kibla chake, anaweza kusali. Na dalili hayo wanasema wenye ilmu kwamba Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, amir al-mu'minin, alikwenda Sham, akaingia kanisani na akatenga masanamu yaliyopo mbele yake, kisha akasali. Kwa hiyo Muislamu hakatazwi kusali hata kanisani ikiwa atayaondoa masanamu mbele ya kibla chake. Na hiyo ni kwa sababu kusali kanisani kuna dalili katika Qur'ani. Na anasema mufti wetu mkuu wa Oman Samahat Sheikhina Al-Khalili hafidhahullah wa ra'ah kwamba Imam Abu Sa'id rahimahullah katika maulama wa madhhabi ya Kibadhi walio kuwa zamani, ametoa dalili ya hilo kwa kauli yake subhanahu wa ta'ala, walaula daf'u Allahi an-nasa ba'dahum biba'dhin lahuddimat sawami'u wa bi'un wa salawatun wa masajidu yudhkaru fiha ismu Allahi kathira. Katika surat Al-Hajj, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza alitoa idhni kwa waumini kwa mara ya kwanza wapigane jihadi na washirikina waliokuwa wakiwakandamiza na kuwadhulumu. Kabla ya hapo walikuwa hawakuwapa idhni ya kufanya hivyo. Baadaye akatoa idhni kwamba sasa wajihami nafsi zao, wapigane jihadi na wale ambao wanaodhulumu. Akasema Subhanahu wa Ta'ala, udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir, wameidhinishwa wale ambao wanapigwa vita kwamba wao wamedhulumiwa, kwa hivyo wajihami nafsi zao na haki ya kufanya hivyo. Wa inna Allaha ala nasrihim laqadir, na hakika Allah ni muweza wa kuwanusuru, yani kuwasaidia na kuwapa ushindi. Kisha akaonyesha kwamba wale ambao wametolewa katika nyumba zao bila haki isipokuwa kwa kuwa wao wanasema Mola wetu ni Allah, alladhina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin, ambao wametolewa majumbani mwao au katika miji yao bila haki, illa an yaqulu rabbuna Allah, isipokuwa kwa kusema Mola wetu ni Allah. Kisha akasema subhanahu wa ta'ala, walaula daf'u Allahi an-nasa ba'dahum bi ba'd, yani lau kama Allah hakuwa sukuma watu baadhi yao kwa wengine, kwa maana lau kama hakuwapa idhini Waislamu kupigana jihadi na wale ambao wanaodhulumu, na kwa hivyo wakawasukuma kuondoa dhulma yao. Kwa hivyo kama Allah subhanahu wa ta'ala hakuwasalitisha Waislamu juu ya washirikina ambao wanaodhulumu, basi ingefikia hadi hao washirikina wangewamaliza wasiokuwa wao wote, wakawabomolea majumba yao ya ibada wote, ili wabakie peke yao na ibada zao, wasingewachia wengine wote kufanya ibada katika Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Ndio akasema subhanahu wa ta'ala, walaula daf'ullahi an-nasa ba'dahum bi ba'din lahuddimat sawami'u, yangevunjwa vunjwa masawami. Na hizi sawami ni nyumba za ibada za watawa wa Manasara. Wa bi'un, hivi vile vile jamu ya bi'a, sawami jamu ya sawma, na bi'a umoja wake ni bi'un, umoja wake ni bi'a, nayo ni nyumba ya ibada ya Manasara. Wa salawatun, umoja wake ni salatun, vile vile hii ni nyumba ya ibada ya Mayahudi. Wa masajidu, na misikiti vile vile, kwa maana washirikina wangezivamia hata nyumba za ibada za Manasara na watawa wao na Mayahudi na Waislamu, wakazivunja vunja zote, wasingewaachia kufanya ibada hata ibada. Kwa hiyo ndo Allah Subhanahu wa Ta'ala kaita jihadi ili kuondoa dhulma ya baadhi ya watu kwa wengine, na hususan Waislamu. Na hawa Waislamu wakiweza kuondoa hiyo dhulma na wakatawala utawala unaongozwa na dini ya Mwenyezi Mungu, basi wao watawahifadhia Manasara nyumba zao za ibada, Mayahudi vile vile nyumba zao za ibada, na kila mmoja atakuwa yuko huru katika kufanya ibada yake, halazimishwi kuingia katika Uislamu madamu wao wamekubali kuishi chini ya hukumu ya Uislamu, hawaupigi vita Uislamu, hawashirikiani na maadui wa Uislamu, basi wataishi chini ya dola ya Kiislamu wakiwa wanahifadhiwa haki yao ya ibada, wanahifadhiwa nyumba zao za ibada. Kwa hivyo hapa zimetajwa nyumba mbalimbali za ibada kwa dini mbalimbali, na kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutaja baada ya hapo yudhkaru fiha smullahi kathira, baada ya kuzitaja hizo nyumba za ibada za dini mbalimbali, kasema ambazo hutajwa ndani yake jina la Allah mara nyingi au kwa wingi. Kwa hivyo Al-Imam Abu Said kasema aya hiyo ni dalili kwamba mtu anaweza kusali hata katika makanisa. Kwa hivyo katika nyumba ya Mkristo itakuwa ni aula au inaruhusiwa zaidi mtu kusali madamu hakuna masanamu mbele ya kibla chake, kwa mujibu wa wenye ilmu. Wallahu aalam.